Karibu katika yasemavyo magazeti, lakini niombe radhi kwa kuchelewa kuanza kipindi chetu na kuchelewa pia kukuletea sehemu ya yasemavyo magazeti kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Moja kwa moja twende kuangalia magazeti yaliyotufikia studio siku hii ya leo na kuangalia kitu gani kimeandikwa katika magazeti haya. Hapa mkononi na gazeti la Mwananchi na gazeti la Jambo Leo, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru, lakini pia kuna gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Kuna habari kubwa inayosema JPM atoa siku 7 wizara ziondolewe kama Mbowe. ACT Wazalendo wapinga uvunjwaji wa katiba. Mtatilo asema Profesa Lipumba aliitelekeza CUF vitani. Wabunge Chadema mtaka Dr. Tulia ajifunze kwa Ndugai. Lakini kuna habari nyingine inayosema makamu wa rais akanusha taarifa za kutaka kujiuzuru. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Siri ya kuporomoka kwa soko la nyanya nchini yabainishwa. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili, siri ya kuporomoka kwa soko la nyanya yabainishwa. Tuangalie habari hii ambapo inasema siri ya bei ya nyanya ya kuendelea kuporomoka katika masoko mengi nchini imesababishwa na ongezeko la wakulima waliojitosa kulima zao hilo kutokana na faida kubwa iliyopatikana kwa baadhi ya wakulima mwaka jana. Baadhi ya wafanyabiashara, wakulima na wadau wa kilimo walieleza waandishi kuwa kitendo cha wakulima wengi kulima zao hilo kwa wingi kumesababisha zifurike sokoni na hivyo kushuka bei. Mtihani darasa la saba leo. Baraza la Mitihani wa Tanzania NECTA limetangaza rasmi kuanza kwa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ambao utafanyika leo na kesho nchini kote. Akitoa taarifa kuhusu mtihani huo, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde alisema jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani ni 795,761 katika shule 16,350. Ukurasa wa tatu, wabunge Chadema mtaka Dr. Tulia ajifunze kwa Ndugai. Wabunge Chadema wamesema kurejea kwa Spika Job Ndugai kutoka kwenye matibabu kumeonyesha tofauti katika uendeshaji wa vikao vya bunge kati yake na naibu spika Dr. Tulia Ackson. Mbunge wa Ukonga Mwita Waitara alisema jana kuwa kauli za Ndugai kwa wabunge zinatia matumaini, na hata katika kikao cha kutoa muhtasari wa shughuli za bunge, spika alieleza kuwa kuona mpasuko ndani ya muhimili huo na kuwataka wabunge kupingana kwa hoja. Mwanamke mbaroni kwa kuuza wasichana. Jeshi la polisi mkoa wa Mara linamshikilia Julita Lukasi mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa kijiji cha Masinki wilaya ya Serengeti kwa tuhuma za kukusanya biashara haramu ya kusafirisha binadamu wanaowauza kuanzia 150,000 hadi kufikia 300,000. Ukurasa wa 4, JPM wataka wizara ziondolewe kama Mbowe. Makamu wa rais akanusha kujiuzuru. Bei ya mafuta ya shuka. Habari picha inaonyesha Rais Magufuli akimbembeleza kiongozi wa wakazi wa nyumba za Magomeni Kota zilizobomolewa Mwajuma Sama aliyekuwa akilia kwa furaha baada ya rais kutangaza kuwa baada ya nyumba mpya kujengwa katika eneo hilo wakazi walioondolewa watakaa miaka 5 bila kulipa pango. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwananchi. Jambo Leo lenyewe limeandika JPM ipigilia msumari Mbowe kutupiwa virago, aitaka NHC iwashughulikie pia wadaiwa wengine. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lipumba asema bila mimi CUF haipo. Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba, ambaye uamuzi wake wa kutangaza kurejea baada ya kujiuzuru nafasi hiyo umezua mtafaruku mkubwa, ameeleza sababu za kuendelea kuwa ndani ya chama hicho. Amesema hawezi kuondoka CUF na kujiunga na chama kingine chochote cha siasa kwa kuwa anataka kukifanya kiwe imara na cha kitaifa kinachounganisha wanachama pande zote mbili za muungano Tanzania bara na Zanzibar. Atiwa mbaroni akiuza binadamu. Habari inapatikana ukurasa wa 3. 3918 wachaguliwa kujiunga kidato cha 5 awamu ya pili. Habari nyingine inasema EWURA yashusha bei ya petroli na dizeli. Ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Kwa hiyo tutaangalia habari tutakapofika katika kurasa za ndani. Tuangalie ukurasa wa pili. Idi al-Haji Septemba 12. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limetangaza kuwa sikukuu ya Idi al-Haji itakuwa Septemba 12 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na Katibu Mkuu wa BAKWATA Salim Abeid, sikukuu hiyo kitaifa itafanyika mkoani Dar es Salaam. Taarifa hiyo ilieleza kuwa swala ya Idi itaswaliwa katika viwanja vya BAKWATA makao makuu saa 1:30 asubuhi na baraza la Idi litafanyika mara baada ya swala ya Idi. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali anawatakia Waislamu wote na wananchi wote kwa ujumla sikukuu njema.
Makonda amkera Askofu Mokiwa. Askofu wa kanisa la Anglikana jimbo kuu la Dar es Salaam Dr. Valentino Mokiwa amesikitisha na kitendo cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda kushindwa kuhudhuria harambee ya kuchangia milioni 120 za ujenzi bila taarifa. Makonda alipaswa kuhudhuria harambee hiyo kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye alibanwa na majukumu mengine. EWURA ashusha bei ya petroli na dizeli. Ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA ambayo imetangaza bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli. Mkurugenzi mkuu wa EWURA Felix Ngamlagosi alisema jana katika taarifa yake kuwa bei hizo zitaanza kutumika leo Septemba 7. Alisema bei za jumla na rejareja kwa aina zote za mafuta. Mikoa yote nchini isipokuwa mkoa wa Tanga, yaani petroli, dizeli na mafuta ya taa zimeshuka ikilinganishwa na toleo la bei za mafuta hayo la Agosti 3 mwaka 2016 kuhusu bei za rejareja na petroli. Ngamlagosi alisema bei ya petroli imepungua kwa shilingi 65 kwa lita sawa na asilimia 3.43, dizeli shilingi 63 kwa lita sawa na asilimia 3.50 na mafuta ya taa shilingi 86 kwa lita ambayo ni sawa na asilimia 4.88. Aidha alisema katika bei za jumla petroli imepungua shilingi 65.31 kwa lita sawa na asilimia 3.63, dizeli shilingi 63.39 kwa lita sawa na asilimia 3.72 na mafuta ya taa shilingi 85.93 kwa lita sawa na asilimia 5.20. Serikali yawapigia debe wa Tanzania ajira sekta ya afya. RPC aonya kutafuta mali kwa njia za mkato. Maalim wajibu madai ya Lipumba kwa msajili. Katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharifu Hamadi amemjibu aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kupitia barua aliyowasilisha kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini. Akizungumza na Jambo Leo alisema msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi alisema ofisi yake inafanyia kazi barua zilizoandikwa na aliyekuwa mwenyekiti wa CUF na majibu ya katibu mkuu. Alisema baada ya chama na Lipumba kuwasilisha barua za kutaka tafsiri ya uamuzi ambao uliofanywa na chama, alimwandikia katibu mkuu barua ya kutaka ufafanuzi na tayari amejibu na anazifanyia kazi. Mutungi alitoa wito kwa wanakafu na wananchi kuvuta subira, kwani barua hizo zimefika eneo husika na kila mtu atapata haki yake kulingana na madai ya majibu yaliyotolewa. Serikali kutoa ruzuku kwa wachimbaji wadogo. ACT Wazalendo yasema wastaafu mumdhibiti JPM. Kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo kimewaomba marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa na Jakaya Kikwete kumdhibiti mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais John Magufuli kwa kile walichodai ni kasi yake kuminya demokrasia na kuwagawa Tanzania. 3918 wachaguliwa kujiunga kidato cha pili cha tano awamu ya pili. Habari picha inaonyesha Rais Magufuli akiwa na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako wakifurahia jambo wakati akikagua ujenzi wa mabweni unaoendelea katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapo jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Rais Magufuli awapa siku 7 wadeni wa NHC. Habari Leo ndivyo linavyoandika. Na kuna habari nyingine inasema mwanamke akamatwa akiuza mabinti watano. Ndugai awarejesha bungeni Ukawa, atoa somo. Habari inapatikana ukurasa wa 8. Ukurasa wa pili, Magufuli awapa siku 7 wadeni wa NHC. Rais Magufuli ametoa siku 7 kwa taasisi zote za serikali zinazodaiwa malimbikizo ya kodi na Shirika la Nyumba la Taifa kuhakikisha zinalipa madeni hayo, vinginevyo mali zao zitatolewa nje. Dr. Magufuli amesema mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Nehemia Mchechu kutomwogopa mtu yeyote, awe rais, waziri, CCM, Chadema au kiongozi yeyote wa serikali, endapo hajalipa pango lake la nyumba atolewe nje na mali zake. Bei ya mafuta nchini yashuka, mtindo wa kutambulisha wageni bungeni kupigwa stop. UVCCM yasema Magufuli amesafisha upepo mchafu Zanzibar. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi umesema Rais Magufuli hana baya alilotamka katika mkutano wake Unguja na Pemba, bali amezika upotoshaji wa siasa uchwala, kusafisha upepo mchafu na kufumba vinywa vya wanasiasa wakorofi na wazushi. Pia umetoa mwito kwa Watanzania kuwa na nguvu za kupinga siasa chafu au zenye lengo la kuwagawa, kuwatenganisha au kuwahamasisha, badala yake au kuwahasimisha, badala yake watambue umuhimu wa kuendeleza umoja, amani na maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Habari picha ni Magufuli akizungumza na waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota alipokutana nao Dar es Salaam jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye kurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika hajajiuzuru, serikali yatoa tamko kufuatia taharuki. NHC yapewa rungu ya Mbowe yasikute wizara. Chadema ataka waziri amfuate Kitwanga. Mke bilionea Msuya aigeuzia kibao polisi. Darasa la saba mtihani leo wakiwa na onyo. Mahakamani kwa kutishia kupindua Ikulu mtandaoni. Magufuli yaagiza maskini waishi bure mahorofani. NHC yapewa rungu ya Mbowe yazikute wizara. Rais Magufuli ametoa siku 7 kwa wadaiwa sugu wa shirika la nyumba la taifa zikiwemo wizara na taasisi za serikali kulipa madeni yao, zikishindwa zitupiwe vyombo nje. Mshtuko makamu wa rais akidaiwa kujiuzuru. Mshtuko ndiyo sababu inaweza kuwa iliyosababisha mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii jana baada ya taarifa kuzagaa kuwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amejiuzuru. Ofisi ya kiongozi huyo wa pili kwa ukubwa wa madaraka nchini ilikanusha taarifa hizo. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na ofisi ya makamu wa rais jijini Dar es Salaam jana ilisema taarifa zilizosambazwa zikidai makamu huyo wa rais ameomba kujiuzuru nafasi yake ni uzushi na uongo. Waraka kutoka ofisi ya makamu wa rais ilisema taarifa hiyo ni ya uchochezi inayolenga kuliweka taifa kwenye taharuki. Magufuli aagiza maskini wakae bure magorofani. Chadema wataka waziri amfuate Kitwanga nje. Wabunge wa upinzani wameshauri waziri wa nchi ofisi ya rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene aondolewe kwenye baraza kama aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga kwa madai ya kutoa majibu ambayo hayakuridhisha bungeni. Mara baada ya kumalizika kwa kipindi cha maswali na majibu bungeni mjini Dodoma, wabunge wanne wa upinzani walisimama kuomba mwongozo kwa kiti. Darasa la saba mtihani leo wakionywa. Leo watahiniwa darasa la saba ambao takriban 795,761 nchi nzima wanatarajiwa kuanza mtihani wa kumaliza darasa la saba utakaomalizika kesho, huku walimu na wazazi wakionywa juu ya kuhakikisha hakuna udanganyifu utakaofanyika. Habari picha inaonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ameinama, lakini inasindikiza na habari kuwa hajajiuzulu. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika JPM afichua utapeli wa Magomeni Kota, nyumba maeneo yaliyokuwa yakisimamiwa na halmashauri sasa yarejeshwa serikalini. Petroli yashuka bei, mke wa bilionea Msuya aomba kufutiwa mashtaka. Manji ya kufuru Yanga. Hii ni habari michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. UVCCM yasema JPM wamezima siasa chafu na kusafisha hewa Zanzibar. Zitto Kabwe amwita Profesa Lipumba ACT Wazalendo. Apandishwa kizimbani kwa kutishia kupindua Ikulu. Ni mfanyabiashara Leonard Kamili au Materu mwenye umri wa miaka 31 amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo katika WhatsApp kwa kutishia kupindua Ikulu kwa maneno. Ikulu yakanusha uvumi kujiuzuru kwa Samia. Paroli yashindwa kufanya kazi ni kutokana na kukosa fedha. Dr. Shein asema wafuateni wananchi kujua mahitaji yao. Idi kusheherekewa Jumatatu ijayo. Tumieni lugha ya staha ni maneno ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. JPM afichua utapeli wa Magomeni Kota, petroli ya shuka bei. Habari picha inaonyesha Rais Magufuli akipata maelezo kutoka kwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi kuhusu eneo zitakapojengwa nyumba Magomeni Kota, manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam hapo jana. Kushoto ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi na wa pili kushoto ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Habari picha kama inavyoonekana kwenye kurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Tanzania Daima, Magufuli atia mguu bifu la Mbowe na NHC, aagiza taasisi za umma zenye madeni ya pango zitupiwe virago. Ukawa wataka kumng'oa waziri Simba kumlazi. Ukawa wataka kumng'oa waziri Simbachawene, wasema anapendelea. Spika Ndugai awatuliza. Kinara uuzaji binadamu shilingi 150,000 maloni. Muswada wa taarifa watu wa bungeni. Tuangalie ukurasa wa pili, viungo vya binadamu vyaokotwa. Magufuli awakumbuka wakazi wa Magomeni Kota, lakini kuna habari nyingine inasema Makonda arudia ya Kabwe. JPM watia mguu sakata la Mbowe na shirika la nyumba.
Magufuli aonywe, ni maneno ya ACT Wazalendo. Habari picha inaonyesha Nehemia Mchechu, Rais Magufuli pamoja na Mbowe. Habari picha kama inavyoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tuangalie habari za michezo mtazamaji, ambapo nikianza na gazeti la Mwananchi, Mkwasa aitupia lawama ligi kuu, ukizubaa tu imekula kwako. Simbu katokea mfukoni mwa Mtaka, Temeke yagawa dozi, Dorefa yapigwa tafu. Lakini kuna habari nyingine inasema Panoni arudi kwa kocha Manyundo, Uganda Cranes yaipa somo la mabadiliko Stars. Mbio za mbuzi kujenga madarasa, Juma Nature amlilia Kayala Mula. Ni kiongozi wa kundi la wanaume halisi Juma Nature amehudhunishwa na hali aliyokuwa nayo mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Kayala Mula, akisema inatokana na kutokusikiliza ushauri wake. Kayala Mula ambaye kwa sasa anajitambulisha kama rais wa Rada Entertainment iliyo chini ya mwanamuziki TID, alfajiri ya Jumapili alikutwa akiwa hajitambui kwa kuzidiwa na kilevi nje ya baa maarufu maeneo ya Mwembe Yanga Temeke. Nature alisema alijitahidi kuizuia hali hiyo, lakini kwa bahati mbaya aliondoka bila kuaga katika kundi na kumtaka amwache kwanza afanye mambo yake kwa sababu ya kumshauri kuepukana na makundi mabaya. Hapo awali Kayala Mula alikuwa kwenye kundi moja na Juma Nature pamoja na Dolo liloitwa Wachuja Nafaka kabla TMK, na baadaye walizalisha kundi la wanaume halisi. Alfajiri na nukuu hapa Juma Nature anasema, alfajiri nikiwa nyumbani nilipiga simu kwamba ndugu yako tumemkuta huku kalewa hajitambui, kwa kuwa yeye alishaondoka kwenye kundi, sisi tulibaki wenyewe kwenye kundi na kina Dolo, tukaona si vibaya tukodi taxi impeleke kwake anakoishi sasa. Nature alisema alipopiga simu alfajiri Jumapili ilimrudisha kukumbuka ya nyuma namna alivyomshauri kukaa mbali na matendo yasiyofaa na makundi mabaya. Binafsi sijachukulia vizuri, yeye ni kioo cha jamii na nilimshauri huko anakohamia kwa sababu tangu yupo kwetu alikuwa na matatizo, lakini amezidi tangu aende huko, kwa sababu hivi vitu vinasababishwa na makundi. Sasa ukiwa unakaa na makundi ambayo watu wanavyoishi ni tofauti na jamii, tayari ni tatizo. Hayo ni maneno ya Juma Nature akiwa anamlilia Kayala Mula, msanii mwenzake. Ndugai ampiga dongo Nape. Spika wa Bunge Job Ndugai alipiga kijembe Wizara ya Habari na Utamaduni kwa kushangazwa na Uganda kufuzu kwa mashindano ya mataifa ya Afrika wakati Tanzania ikishindwa. Mechi za nyumbani kimeo ligi kuu. Raundi tatu ya ligi kuu ya Tanzania bara iliyochezwa mwishoni mwa wiki iliyopita imeendeleza nuksi kwa timu zinazocheza viwanja vya nyumbani. Tangu kuanza kwa ligi hiyo Agosti 20, timu nyingi zimeshindwa kupata pointi 3 nyumbani. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika Simba Yanga Azam vitani leo, Mkwasa kuimwaga Stars. Higuain ana thamani kuliko Pogba, Hispania ichabanga Leicester mabao. Serena Williams haweka rekodi, kocha wa Uganda kulipwa malimbikizo ya mshahara. Messi sasa hatihati kuivaa Celtic. Serengeti Boys Congo Septemba 18, Julio achimba mkwala waamuzi wa ligi kuu bara. Kandanda Day kuchangia madawati da. Serikali inasema hatutafuta michezo nchini. Chiku Keto ivisha bado nawakilisha. Siko aomba wadau kuendeleza bendi yake. Baba Levo akerwa kamata kamata wahamiaji haramu. Lakini kuna habari nyingine inasema Da Music kuzinduliwa Septemba 16. Gazeti la Habari Leo, Mkwasa anika kilichoiua Stars. Hassanali yashinda tuzo Kenya. Yanga Simba pointi muhimu leo. Wachezaji UMITASHUMTA UMISETA kupelekwa shule maalum. Kanga ndiyo vazi la taifa. Serena aweka rekodi mpya. Mkwasa aanika kilichoiua Stars. Wachezaji UMITASHUMTA UMISETA kupelekwa shule maalum. Dodoma yasaidiwa mipira 35. Zanzibar Queens walia na maandalizi ya challenge bonanza la Shimiyu kufanyika Jumamosi. Lakini kuna habari nyingine inasema Hassanali ashinda tuzo Kenya. Huyu ni mbunifu mahiri wa mavazi nchini Mustafa Hassanali ameshinda tuzo ya mbunifu bora wa mavazi ya kiume. Tuangalie habari inayosema kanga ndiyo vazi la taifa. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema mchakato wa vazi la taifa ungeendelea ulikuwa unaelekea kupatikana kwa vazi la kiongozi tofauti na makusudio. Katika kuliepuka hilo, serikali ilitoa mwito kwa vazi la kanga litumike kutambulisha kama vazi la taifa baada ya kuonekana kupendwa kutumiwa na watu wengi.
Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika The Guardian ya dhamini Misi Tanzania mwaka 2016. Simba Yanga za kaliwa kooni ni katika mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo inatarajiwa kuendelea leo katika viwanja vitatu nchini. Gazeti la Nipashe kwenye ukurasa wa 39, Mkwasa itupia lawama TFF, wakati kocha wa timu ya taifa Boniface Mkwasa akilalamika kutopangiwa bajeti ya kusafiri mikoani kuangalia wachezaji wakati wa michezo ya ligi kuu, shirikisho la soka nchini limepinga madai hayo. Serikali yafuta vazi la taifa, mashindano ya gofu daa ya iva. Balotelli ya kutendewa haki, wakala ni maneno ya wakala Raniora. Santos yaikera Baka kumuuza Gabigol. Bale ya tamba wale sitafanya makubwa ni baada ya kuanza vyema katika kampeni ya kusaka tiketi ya kucheza fainali ya mashindano ya kombe la dunia mwaka 2018. Polisi Manchester kuongeza ulinzi zaidi Old Trafford, zaidi ya polisi 400 kumwagwa uwanjani kupambana na wahalifu wote. BMT yakumbusha kalenda za mwaka, Temeke ifanyie mauaji Kinondoni. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika kumekucha Airtel Rising Star Taifa, Manji ya kufuru Yanga atia saini mkataba miaka 10, afuta deni bilioni 12 Jangwani. Serikali yasema vazi la taifa bado. Mkwasa aitosa Stars Kenya. Mkwasa ipatano Stars, Kijazi kunogesha Shimiwi, Manji ya kufuru Yanga, Hasanali Aura Afrika. Serikali yasema vazi la taifa bado. Michezo haitafutwa ni maneno ya Nape Nnauye. Boko wapania makubwa.